Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Yes, moja ya vitu ambavyo watu wengi wanatamani kuviona kwenye Bongo Flava ni kuona wasanii wa hip hop wale rappers wakiongezeka. Watu wanatamani kuona rappers wakiwa wengi, na si rappers wa kiume tu, watu wanatamani pia kuona rappers wa kike wakiwa wengi sana, na yote ni kwa sababu tunahitaji kusikia aina mbalimbali ya muziki. Sasa niko na dadangu hapa ambaye ni upcoming artist kwenye hip hop Tanzania, tunaomba tuweze kupiga naye story mbili tatu, lakini before tujaenda zaidi, naomba kwanza ajitambulishe kwa kuchana kidogo. Let's go.
Yo, huh, super flexi, wanapenda navyo go fasti, naangalia tu, naangalia kwa wasiwasi, kama flow zangu bros na kupa jelasi, please look down then put off your maxi, wezi niongopea, wezi nikopea, nishakuja mwenyekiti, so please naomba my chair, kiti siwezi share, sijawapoteza shapotea, oh gosh, naongezea ulinzi for my self care, I start them, now I kill them, now I got fame, don't burn, don't complain.
Okay, kama ulivyomsikiliza yuko vizuri sana, anafanya vizuri, anafanya hip hop kwa 100% na sio kujaribu, anaweza. Sasa tunaomba tuweze kuzungumza naye mawili matatu aweze kufunguka why amejisikia kuingia mazima kwenye Bongo Flava na kufanya hip hop. Nani role model wako kwenye Bongo Flava?
Kusema labda nasema nani ambaye na
Kwenye hip hop hapa Tanzania, nani role model wako?
kwa Tanzania naweza kusema wote kwa sababu wote nimekuwa nikiwasikiliza. Nimekuwa nikimsikiliza Witness Kibonge, nikimsikiliza Rosa Ree, nikimsikiliza Chemical. Kwa wote ni watu ambao nawafuatilia sana.
Okay, tukienda Kimamtoni,
Kimamtoni namsikiliza sana Nicki, namsikiliza Nicki Minaj, namsikiliza Brandy, namsikiliza Young May, nasikiliza wengi.
Nicki Minaj.
Yeah.
Nani msanii ambaye unatamani kufanya naye collabo wa kwanza katika wasanii wa hip hop Tanzania?
Oh my God. Ni wengi sasa, si nikutajia.
Mmoja tutaja mmoja
Okay, natamani sana kufanya collab na Rosa Ree.
wa kiume.
Wa kiume, oh, wa kiume. Natamani sana kufanya collabo na natamani kufanya collab na YOUNG Killer.
YOUNG Killer. Why Rosa Ree kwa upande wa wanawake na why YOUNG Killer kwa wanaume?
Rosa Ree kwa sababu ni mtu ambaye yani nimekuwa nikipenda the way anavyo flow. Sasa kipindi ambacho alikuwa yuko na Vikenzo alikuwa ananikosha sana.
Okay.
Yeah, yani ni mtu ambaye alikuwa namfuatilia sana kipindi hicho. Yeah, so ni mtu ambaye namfuatilia.
Okay.
Yeah, sure.
Na why YOUNG Killer Msodoki?
Hey, YOUNG Killer ni my favorite rapper for sure. Yani ni mtu ambaye namsikiliza sana, nitaongea na kuwa nilikuwa nikimsikiliza anafanya, yani napenda sana, ana maneno ambayo yananikosha ni mwenyewe for sure, yeah.
Hadi sasa una goma ngapi ambazo ziko kwenye platform mbalimbali?
Mpaka sasa na ngoma tatu.
Yes, zitaje.
Kuna Dollars, kuna Sponsor, kuna Bella Ciao.
Okay. Na majina unayotumia kwenye platform ni majina gani?
Natumia Wadi.
Wadi.
Yeah.
Okay. Na video ngapi unazo?
Video mpaka sasa nimeachia moja ambayo ni Dollars. Yeah, ukiingia kwenye YouTube utaikuta. Ukiingia kwenye all of digital platforms, Spotify, iTunes, everywhere.
Okay.
Yeah.
Mapokezi ya video yamekukosha?
Mapokezi yamekuwa mazuri kwa upande wangu kwa sababu ndo naanza, ila nafikiria yatakuwa mazuri zaidi kwa sababu anapata positive comment.
Okay.
Yani positive comment ndizo zimekuwa nyingi.
Unatokea wapi?
Na mimi natokea mkoa wa Tanga. Wazazi wangu ndo wamezaliwa kule.
Wow, tumepata wana hip hop kutoka Tanga.
Yeah, sure.
Uta rap mapenzi au utaenda na flow zingine?
Mi na rap sana kuhusiana na maisha, kuhusiana na hustling hizi watu tunafanya. Yeah.
Okay. Ugumu gani umeupata mpaka sasa hivi umesimama wewe kama wewe?
Yaani ugumu ni kwamba napata changamoto kwa sababu ndo naanza, Kwa hiyo kwenye masuala ya kupay some stuff nakuwa napata changamoto, lakini najitahidi hivyo hivyo, nikipiga mishu zangu nafanya mwenyewe. Mpaka sasa hivi sina management, lakini nafanya kazi na zinaenda kutokana na kile ambacho nakitafuta na kukipata, watu wanapokea, nafanya nao kazi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinanipa moyo kuendelea kufanya.
Thanks for your time.
I thank you.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.